Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Hii leo shule ya msingi ya Mtakatifu Kizito Mukhweya katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, ikiongozwa na mwalimu mkuu Morris Wanyonyi iliandaa mkutano wa maombi kwa watahiniwa wa gredi ya sita pamoja na sherehe ya kuhitimu kwa wanafunzi wa chekechea. Mwanahabari wetu Emmanuel Juma na mengi kuhusiana na taarifa hii.
Katika shule ya msingi ya Mtakatifu Kizito Mukhweya iliyoko katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wanafunzi na wazazi walijitolea kuhudhuria siku ya maombi kwa watahiniwa wa mtihani wa kitaifa. Sherehe hiyo pia iliambatana na kuwasherehekea wanafunzi wa chekechea wanaojiandaa kuingia gredi ya kwanza. Ibada hiyo iliongozwa na Padri Kizito wa kanisa la Katoliki.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana.
Naibu mkuu wa shule hiyo Maureen Simiyu amewapongeza wanakamati wa shule hiyo, wazazi pamoja na wanafunzi kwa kazi ambayo wamefanya kuhakikisha ufanisi katika shule hiyo.
Letu la muhimu kwanza ni kuwashukuru the stakeholders, starting from the sponsor, the church. Tunaenda kwa administration, our head teacher plus the education office from Chwele, pamoja na wazazi wetu na wanafunzi. Tunawashukuru kwa kazi ambayo wanafanya na tunaomba ya kuwa waendelee kushirikiana na sisi katika kuendelesha shule yetu ya Mukhweya.
Pia ameomba ushirikiano baina ya kamati ya shule, wazazi na walimu.
Tunaomba stakeholders ambao wana support the school watusaidie. Tukiangalia shule yetu tuna mahitaji mengi sana. Tunaomba kama kuna sponsor ambaye anaweza tusaidia vile mwalimu mkuu amesema, ajitokeze na tusaidie na tutashukuru sana.
Na mwalimu mkuu wa shule hiyo Morris Wanyonyi ametoa shukurani zake kwa wazazi ambao walitenga muda wao na kuhudhuria hafla hiyo, akisema shule hiyo imejiandaa kwa mitihani hiyo vikamilifu.
Nataka kuwashukuru wazazi ambao wamekuja kwa wingi na kuweza kupata misa ambaye imeendeshwa na Father Kizito wa parokia ya Mukhweya. Kama shule nataka kusema kwamba wanafunzi hawa tumeweza kuwatayarisha katika njia ambayo inafaa. Anajua ile mtihani wanaenda kufanya wataweza kufanya vizuri sana, sababu walimu walijitolea kwa kazi hii, na tukiangalia mtihani ambao wamefanya, wamekuwa wakifanya vizuri, na niko na uhakika kwamba matokeo ikitoka watafanya vizuri.
Amewapa kongole wanafunzi wa chekechea ambao wataingia gredi ya kwanza mwaka kesho, akiwaomba wazazi kuwaleta wanao shuleni mwaka kesho kwa wingi.
Pia nataka kuomba wazazi ambao mko hapa kwamba mwaka ikianza mlete watoto wote wakuja hapa, kwa sababu hawa watoto katika shule hii ni shule ambayo iko na mazingira mzuri, walimu wanafanya kazi kwa bidii, na hata walimu wa chekechea ambao nashukuru serikali ya kaunti imetupa walimu watatu, ingawaje population ni kubwa, nahitaji mwalimu mwingine ikiwezekana mwaka ujao tuongezewe.
Na wazazi waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na Jacqueline Mukhwana wamewapongeza walimu wa shule hiyo kwa kazi wanayofanya na pia kutaka viongozi kujitokeza ili kusaidia katika ujenzi wa madarasa na mazingira ya shule.
Ningependa kushukuru walimu kwa kazi yao njema ambayo wamepambana na watoto, na ninaomba ya kwamba viongozi wetu watukumbuke katika shule hii ili waweze kutusaidia tutengeneze madarasa yetu iwe safi ili watoto wetu waweze kukaa na wasome vizuri, kwa maana nimeona darasa moja wameweka hapo tiles na imependeza sana. Ninashukuru sana mwalimu mkuu kwa hiyo kazi.
Naye mzee wa kijiji James Chenane amewarai wanafunzi kutojihusisha na dawa za kulevya na pia kurandaranda mitaani, akisema watakabiliwa kisheria.
Wanafunzi wetu wako na long holiday kwa sababu kutoka mwezi wa Novemba hadi January. Kwa hivyo nawahimiza kama village elder tuzingatie watoto wetu wasirandarande, wakae nyumbani Na pia wasaidie wazazi.
Na watahiniwa nao wamewapa shukrani wazazi na walimu, wakiwaahidi kuwa watapita mitihani hiyo ya kitaifa.
Ningependa kuwashukuru wazazi, walimu wote kuja kwa sherehe hii. Pia ningependa kuwashukuru walimu kwa kutufunza na kutufanyia yote. Ningependa kuambia kwamba tutapita mtihani na vile tutapita tunaomba mtuombe.
Nataka kushukuru shule letu kwa sababu limetutoa mbali na sasa tumejua kusoma na tunaenda kufanya mtihani wetu wa kitaifa. Naomba watuombee sisi ili tuweze kupita mtihani huu.
Na nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.